Unasikiliza ripoti ya leo kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku. Pia unaweza kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya EFM Tanzania, ambako huko unapata vipindi vyetu vikiwa vinaruka live kabisa, yani mubashara kwa Kiswahili. Ndio Matilda anatueleza haya. Matilda anasema hili ni jambo kubwa sana. Ni jambo kubwa sana. Ziko zawadi ambazo unatarajia kuzipata kwa mpenzi. Ziko zawadi unatarajia kutoka kwa mpenzi. Anaweza kukuletea maua, si ndio? Anaweza kukuletea gauni nzuri. Mpenzi pia anaweza kukuletea simu nzuri. Mpenzi anaweza kukununulia pia gari. Lakini mpenzi anakujengea nyumba. Oh, najua inawezekana ikawa rahisi kwa baadhi ya wanawake kupata hicho kibali. Tunaweza tukachukua wanawake 10 ambao wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Unaweza ukawahoji miongoni mwao zawadi ya thamani ambayo mpenzi wake aliwahi kumpa. Mpenzi ambaye tunazungumza wale wenye shekeri. Yani una mwanaume ambaye ana uchumi mzuri, maisha yake ni mazuri, una mahusiano naye, zawadi ya thamani amekupa ni zawadi gani? Katika wanawake 10 unaweza ukauliza ukaambiwa alinizawadia simu ya thamani. Mpenzi wangu mimi alinipeleka vacation wapi wapi. Mpenzi wangu alinisurprise kwa zawadi, alinipeleka shopping sehemu fulani. Mpenzi wangu mimi ameninunulia gari. Mpenzi wangu mimi ameninunulia nyumba. Pengine sentensi ya kununuliwa nyumba inaweza ikawa ni sehemu ndogo sana katika hawa wanawake, kwa sababu sio kitu rahisi, sio kitu chepesi bwana, sio kila mtu anajengewa nyumba. Sio kila mtu anajengewa nyumba. Lakini mimi ninajengewa nyumba katika ardhi ya mama yangu. Nyumba inaanza kupanda. Na huyu mwanaume ananiambia hakuna ahadi ambayo mimi ni ahidi na nisiitimize. Nachohitaji kutoka kwako, we nipende tu. Yaani we nipende tu. Unaijua hiyo my dear? Mtu anakuambia we nipende tu. Yaani we ukimpenda, unaambiwa utakula mima ya nchi. Na huyu hapa ambaye ananikuadia ananiambia hivi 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 nilivyokuwa nakwambia mwanzo, sio kama ulikuwa unanielewa. Hivi unaona kama navyoona mimi? Yaani huyu ambaye ananikuadia ananiambia mimi naona kama anavyoona yeye. Nilikuwa namuuliza wewe unaona nini? Anasema ninakuona uko kwenye maisha ya makubwa sana. Yaani ninakuona unaenda kufanya vitu vikubwa. Ninaona unakuja kuleta maendeleo makubwa sana kwenye kijiji chako. Ninaona unakuwa tegemeo la watu katika kijiji chenu. Naona unaenda kuwa ni mtu ambaye unafanya miradi mikubwa, we pamoja na mme wako. Jamani, hata nacheka. Jamani. Matilda anasema mimi ni yule mwanamke ambaye nilikuwa naiwazia kesho yangu nikiwa shambani. Kwanza sijui kusoma na kuandika. Nataka nikwambie sijasoma hata darasa la kwanza. Nimekwambia mimi mamangu ananiamini kwenye mahesabu ya fedha kwa sababu fedha bwana waga hazihitaji kusoma. Kwamba mtu kwa sababu hujasoma ndio ujue hela, ujue 10,000. Unajua kabisa kwamba kwenye 10,000 mtu akinunua kitu cha 2,000 na ujue 8,000. Hiyo bwana, hiyo automatic hiyo. Lakini mimi pia nilikuwa na mpenzi ambaye angalau anajua kusoma na kuandika, elimu ya darasa la 7, elimu ya darasa la 7 ya kipindi hicho ya kule. Kimkuta mtu anaandika mwandiko amemaliza darasa la 7 mwandiko huo ni manyuli nyuli, yani mavitu hayaeleweki. Lakini ndio ile elimu ya kujikongoja ile. Lakini alikuwa ananielekeza A B C hizi sio haba. Lakini kwenye hesabu nimekuwa nikijitahidi. Mimi ni huyu mwanamke ambaye naambiwa kwamba eti kesho yangu inaonekana katika ukubwa huu, ananieleza hata simuelewi. Ananiambiaje utakuja kunielewa? Yaani kuna siku utakuja kunielewa kwa sababu picha nayoona mimi wewe huna. Na nimekwambia tulia. Mimi niweke mshauri wako wa maisha yako, nitakufikisha katika hatima kubwa. Kuna siku utanishukuru. Wewe nisikilize mimi ninachosema.
Chochote nachosema kisikilize. Kwa hiyo swala la kumwacha yule mwanaume wa hapa kijijini lilikuwa ni swala ambalo ni lazima. Mwache alie, yani kilio chake kisinirejeshe nyuma, hakuna huruma. Na huyu ambaye ananikuadia alikuwa ananiambia makosa ambayo wanawake wengi wanafanya yanawafanya wanarudi nyuma na kushindwa kusonga mbele ni pale ambapo anamuona mpenzi wake ambaye ameamua kumwacha kwa sababu, lakini yule mwanaume akilia, yani hadi alikuwa analia, jamani, mpenzi wangu sio mtu wa kulialia, lakini mpaka alitoa machozi. Ukiona mwanaume analia ujue kuna jambo, jamani, imemtesa. Utakiwi kuonyesha huruma. Mwache alie, mwache agalegale, mwache aseme anaenda kujinyonga, mwache, ni maumivu atapita, yataisha. Kwa hiyo mimi hapa sasa hivi nimeshikilia hapo, nimeshikilia hapo rafiki yangu, kwa sababu nyumba inazidi kupanda. Yani mimi leo waje nikute na huyu mwanaume wa mashambani, yani aniharibie mimi uaminifu kwa huyu mwanaume mwenye mipango kama hii, sitaruhusu kitu kama hicho. Yani akija anaanza kunililia, namwambia wewe, tafadhali tafadhali, ulinioa nyumbani kwetu wanakujua, mimi na wewe tunakutanaga huko machochoroni, naomba uniache tafadhali, nakwambia naomba uniache. Ameshakuwa sio type yangu tena. Sio type yangu tena. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Matilda. Matilda anasema ni furaha kushuhudia nyumba ikizidi kupanda. Na ujenzi wa nyumba za makuti kuna tofauti na nyumba za block. Japo zote tunaziinua, lakini nyumba ya block bwana ina stage zake. Utakuta mnafika mahali hapo mtaeka lenta, mtapandisha juu, bati ziko wapi? Bati hizi hapa. Haijengwi nyumba kimasikini. Nyumba haijengwi kimasikini, nyumba inajengwa kila kifaa kipo. Ni wajenzi tu kufanya kwa bidii kuhakikisha wanakamilisha. Na mpenzi wangu huyu jamani, nazidi kumpenda mzungu wangu, anatabasamu tu kaka jamani. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Matilda. Mapumziko mafupi msikilizaji, nami nitarejea hapa na tutapata nafasi ya kusogea mbele kusikia hiki ndugu yetu anaitwa Matilda akishia pamoja nasi. Kumbuka msikilizaji, haya ni maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi kwa hekima kubwa kabisa tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Matilda anasema basi ni furaha na nataka nikwambie mimi nilikuwa mmoja ya mwanamke mwenye furaha sana na kushuhudia nyumba yangu ikiwa na ukamilisho. Nataka nikwambie nyumba ilikamilika, iliwekwa bati na maanisha, ndio yaliwekwa madirisha ya kisasa ambayo yalitoka mjini, ndio. Lakini nyumba yetu iliwekwa chini simenti, ikawekwa simenti kwenye ukuta, nje ikawekwa lipo tunasema, na hatimaye nyumba ikapakwa rangi, nyumba ikawa ya kisasa. Lakini haikuishia hapo, nyumba iliwekwa na fence. Naweza nikasema kwa eneo letu hii ndo nyumba ilikuwa ya kisasa. Hii ndo nyumba ilikuwa ya kisasa. Sasa huyu mtu ambaye amekuwa karibu nami na ambaye amenikutanisha na huyu mzungu, na ndio alinieleza mwanzo huyu mtu anakuelewa, aliniambia hebu angalia utofauti kati ya mtu mwenye ngozi nyeusi na mzungu. Niambie, unakutana na mwanaume wa kibongobongo kwa mfano, ana vijisenti, akujengee nyumba na asikuguse, muishie tu baby baby I love you. Hamna kitu kama hicho, haijitokea. Lakini tazama huyu alizidi kuniaminisha kwamba yani hawa watu wakipenda wanamaanisha wanapenda. Uko na mtu sahihi sana. Sasa hivi nimeshajua baadhi ya maneno, kwa mfano kama asante, nina furaha sana, ninakupenda sana, nimefurahi sana. Ni maneno ambayo nilikuwa napenda sana kuyatumia pale tunapokutana na kuzungumza. Ni kiss, hug and bye bye. Hakika mama alisema huyu ni mwanaume mwenye upendo wa dhati kwako.
Nataka nikwambie nyumba imekamilika na hii nyumba ni ya kwangu, japo nimejenga katika ardhi ya mama yangu. Lakini huyu mwanaume amenijengea mimi ili niishi katika nyumba ambayo ni ya kisasa. Lakini pia utaratibu wa kabila letu, huyu mwanaume anatakiwa atambulike. Sio atambulike kwa mfano kama mama anamjua, si rafiki yangu anamjua, inatakiwa barua iende nyumbani. Na huyu mwanaume alisema, nilisema nataka nikutimizie kwanza mahali pa kukaa, nimefanya, na hili ndilo jambo ambalo ninaenda kulifanya. Ninakupenda. Ninakupenda. Sasa unajua mimi ni msichana. Labda nimeharibiwa saikolojia yangu, unajua, kutokana na maisha ambayo tumekuwa tukiishi. Ukikutana kwenye mahusiano na mwanaume, ndio anaweza kaa na misimamo, lakini huyu unaona kama siku zimesogea sana. Siku zimesogea. Yani siku zinasogea. Nataka nikwambie mimi mwenyewe nangoja hapa tu aniambie baby lini tuwe pamoja. Mimi mwenyewe nangoja ukweli, kwani naongopa. Lakini huyu mtu asemi. Na ndio hivyo sasa anakuja mpaka nyumbani. Sasa huyu rafiki yangu nikamueleza, akaniambia, mwenzangu, dunia ya leo. Watu walivyokuwa wamejaa matamanio. Hata kama ngozi nyeupe bwana wetu, tusidanganyane bwana. Eti kwamba ndio wao wana misimamo kwamba waga wana fall in love kiasi hicho kwamba hata kugusa mpaka ndoa. Aya, nyinyi msipogusana mpaka ndoa kwa sababu gani? Nani kwamba nyinyi basi ni wenzetu ndo watakatifu sana, mnataka mpate thawabu siku ya mwisho, mbona kama nisielewi? Rafiki yangu aliniambia hivyo. Nikamwambia mwenzangu, unaona wenzetu wana tofauti. Sasa mwenzangu, chunguza. Wewe si mwanamke bwana, hata siku mmekaa mnakunywa juisi kidogo, embo hagi, chunguza chunguza, tumia wanawake wako. Usikukuta mwenzangu mzungu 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 mzungu, kumbe aha. Nikasema we, mimi najali hilo. Ndivyo nilimwambia, mimi najali kitu gani kwanza? Hivi unavyoniona mimi najali nini? Ninakutana na mwanaume mwenye kunipa maisha, kunisaidia mimi na ndugu zangu. Nitajali kwamba huyu mwanaume jamani, huyu mwanaume jamani hivi na hivi? Sitajali chochote rafiki yangu. Tukacheka. Tulicheka tu kawaida kwa sababu ni story za kufurahisha, japo tunajua hicho kitu hakipo. Huyu ni mwanaume very smart sana. Nataka nikwambie kwa utaratibu wa kwetu aliufuata. Alikuwa na watu wake na moja kwa moja akaja mpaka nyumbani. Ina maana barua ilitolewa awamu ya kwanza. Jamani, wakaitwa babangu, yani anaenda kuoza binti kwa kijana wa kizungu. Nani wa kupinga katika hilo? Kwa hiyo alifuata taratibu zetu zote, na yeye sio mtu wa kupenda sijui mambo makubwa kubwa sana, yeye anapenda simple. Nakwambia, na tulifunga ndoa ya kitamaduni. Maana kuna watu wanasema wewe huyu mzungu atakuoa hivi, hata hawezi kukuoa, hawa watu hawawezi kuoa tofauti na watu wao, ataoa kwao. Mimi sitaki kujua. Ninachojua ananipenda na ameamua kuvunja ukimya na ameniheshimisha. Tumefunga ndoa ya kitamaduni hapa, na ni ndoa kama ndoa, na ni ndoa inayotambulika. Mimi sasa hivi rasmi ni mke wa mtu. Si ni ndoa halali inatambulika? Ndoa inatambulika hii. Matrida anasema basi nilianza kuishi na huyu mwanaume. Nilianza kuishi na huyu mwanaume mke na mume. Yaani unalala huna ndoa, unaamka una ndoa, unaijua hiyo? Alafu tena unakutana na mwanaume usiyewahi kumtarajia. Yaani huo kwangu ulikuwa ni muujiza. Nataka nikwambie ulikuwa ni muujiza. Ndugu zangu wanajiuliza, hivi huyu alikutana na mzungu, mlipendanaje, ilikuwaje? Kuna wasichana wananiuliza, nipe siri na mimi nipendwe na mzungu, inatakiwa niwaje? Basi na mimi ndo nimekuwa mshauri na mimi. Unajua wazungu wanapenda sana na nili, wanapenda uwe black, usipende kujinenepe, usijinenepe. Wazungu hawapendi wanawake matipatipa. Wanawake wanene wanene. Kwa hiyo ji maintain, yani ujiweke mdogo mdogo. Wanapenda hivyo.
Kwa mimi sasa ndio mwelekezaji wa marafiki zangu wale ambao na wao wamepata shauku na wao kupata wazungu, kwa sababu kuna wazungu wanaingia na kutoka, kuna wazungu wanaingia na kutoka kutokana na maproject ambayo yanafanyika kwenye ile eneo letu. Lakini pia nataka nikwambie ujio hao watu na wafanyabiashara mbalimbali, watu walijikuta wanakuwa na mahusiano na watu kutoka mataifa ya nje. Yani mradi umekuja unafanyika, watu wanatoka, wanakuja wazungu kutoka nchi gani? Wanatoka wa Afrika ambao sio wa Tanzania, kutoka wapi? Wanaingia lile eneo. Kwa hiyo wengine wanakuja, unakuta wanakaa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo kuna wasichana wengine waliingia kwenye mahusiano na hao wavulana au hao wa baba. Ehe. Kwa hiyo mwisho wa siku kulikuwa na mwingiliano sana. Kulikuwa na mwingiliano sana. Na huu mwingiliano watu wengine waliumizwa. Kuna watu walikuja hapa hawakurudi tena. Anasema atarudi, atarudi, hakurudi. Sasa sitaki kuzungumza sana hiyo kwa sababu kwenye eneo la watu wengi na miradi kama hivi vitu vingi vinatokea. Lakini mimi nataka nikwambie katika ahadi niliyoahidiwa, huyu mwanaume aliitimiza. Aliitimiza na ndoto zake. Anasema napenda sana Afrika, napenda sana Tanzania na nategemea tutakaa, lakini pia tutaenda nyumbani. Na alikuwa ananiambia tutakavyoenda nyumbani kwao tutaenda kufunga ndoa tena kule kwao. Sasa kwa nini nazungumza haya yote mimi? Kukutana na huyu mwanaume wa kizungu, safari yangu, tumefunga ndoa ya tamaduni ya kwetu huku, na sasa hivi amekuwa rasmi mume wangu. Tumemaliza shughuli. Yani shughuli imemalizika. Ina maana si utaratibu, ina maana mimi inabidi anichukue. Ina maana ndo tunaenda kukaa kwake. Nakumbuka sikio tumefika sasa, mimi kama mwanamke najua sasa hivi ina maana ndo utaenda kwenye ndoa yangu. Nitaenda, nitahakikisha mume wangu ana furaha na mimi na furaha, tufurahie maisha sasa, sisi ni wanandoa. Huyu mwanaume tulipofika tu aliniambia najifili kuchoka. Nimechoka sana. Unaweza ukanipa nafasi nikapumzika? Nikamwambia ndio. Sasa ninaweza kucapture maneno ya kizungu kwa sababu ni mwanaume ambaye nakutana naye hivi kila siku, nakutana na mpenzi wako mnazungumza lugha, anakuambia ina maana sasa hivi kuna namna tunaweza tukacommunicate, kuna vitu nashindwa, lakini nimekuja kujua ni lugha ambayo ni rahisi kama unaongea na mtu kila siku. Kuna vitu unasikia kila siku. Kuna mimi yani automatic tuna vitu naweza nikavitamka. Najisikia kuchoka. Unaweza ukaniruhusu nipumzike? Ninasikia. Nasema yes. Yes. Kwa hiyo akapumzika. Lakini alipopumzika akapumzika mpaka asubuhi. Na mimi niko pembeni nakumbuka ili penzi letu ndo kwanza jipya, yani ndo beach jamani. Yani hapa tulikuwa tunazungumza watu mjini huku tunasema sisi tulipaswa twende honeymoon huko. Twende kwenye hoteli moja ya 5 star huko, twende tukafurahie. Ehe, lakini kutokana na maisha huku, tamaduni zetu, tumeenda mahali ambako anakaa. Pampambazuka, mimi sasa ndo kama mke sasa nimeamka, na mimi sasa nimeamka hapo kuanza kumwandalia chochote mume. Akapata kifungua kinywa vidogo vidogo, sio mlaji, anakula vitu vidogo vidogo tu ile asubuhi. Akaniambia basi nikutakie wakati mwema, ina maana anaenda kwenye mihangaiko. Ikanifikirisha, yani mimi nikafikiria kitu, nikasema kwa nini, ina maana alikuwa amechoka sana, eti atakuwa amechoka. Mimi nikaiwaza hiyo kwamba huyu mtu atakuwa amechoka, nikatulia. Akarudi. Kwa hiyo anaporudi akarudi mimi nikiwa na bashasha ya kumpokea mume. Jamani, mume wangu anarudi majira fulani, mume wangu anarudi tena. Mimi sasa hivi sikai kule kuhangaika na mama kwenye mambo ya chakula, mimi mke wa mtu sasa hivi, na huyu mwanaume anataka nitulie, kama nafanya vitu vya maana, ana mipango na mimi nataka nisome, ana vitu vingi sana ananiwazia kwa ajili ya kesho yangu. Ni hug, kiss, I love you. I love you too. Story ndo hivyo za kuungaunga, chakula kizuri nimempatia, ameenda kuoga, anaoga, akirudi amekaa kitandani, na mimi sasa ndo hivyo. Ehe, sisi si ni wanandoa jamani. Nini kinafuata hapo?
Mimi tena kama mwanamke nasema ngoja nijiongeze, nijibebishe. Ni kiss, hug. Amemaliza. Akaniambia siko okay, najisikia siko sawa, nimekuwa na stress nyingi, kuna mambo mengi yamenivuruga, but takaa sawa. Najua unatamani tuwe na muda wa furaha zaidi, nami nitafanya hivyo. Siku ya pili tukalala mpaka asubuhi. Eti mwenzangu, wewe unaionaje hiyo? Iko sawa? Jamani, mwanaume kabisa, mwanaume kabisa. Eh? Kweli. Ikanifikirisha sana. Unajua mimi mwenyewe kabla hatujaoana na huyu nilikuwa na maisha yangu, unajua nilikuwa na bebi wangu yule, simekueleza kuhusu yule bebi wangu. Tuko tunapambana kwenye vichochoro huko maporini huko. Hii ikoje? Yaani kitaalamu inaitwaje yani? Yaani tumefunga ndoa, tunarudi nyumbani, wewe mwenzangu unaniambia umechoka. Yaani una shughuli gani ya kukuchosha kwamba tushindwe kufurahia sisi kama wanandoa? Na hii ni kazi kiasi gani mpaka ionekane kwamba ni mzigo mzito sana? Ilinifikirisha palipo pambazuka. Na kama pakipambazuka nataka maziwa kidogo, yani anakula kidogo kidogo. Basi hivyo, kiss, hug. Bye baby, I love you so much. I love you too. Bye bye, bye bye. Mtu kaondoka. Nikasema hii sio kawaida bwana, haiwezekani, haiwezekani. Labda wenzetu. Ndio, ndugu yetu anaitwa Matilda akitueleza haya katika safari yake ya maisha. Matilda anasema ilizidi kunifikirisha, lakini natakiwa niendelee kuangalia, yani niendelee kungoja. Labda hawa wenzetu ni watu pia wa mood, labda mpaka apate hiyo mood ndo labda anaweza akafanya hicho kitendo. Matilda anasema nataka nikwambie, toka tumefungishwa ile ndoa ya kitamaduni ilipita wiki nzima. Yani ina maana hapa nahesabu wiki nzima, ina maana ni siku 7. Siku 7 tupo na huyu mwanaume kwenye kitanda kimoja. Hatujawahi kufanya chochote zaidi ya kiss and hug and bye. Yani nikasema ngoja. Ngoja. Rafiki yangu mmoja nilipomweleza kwamba mpaka sasa hivi mtu nimejengewa hivyo nyumba ambayo sasa imekuwa ya familia, ina maana mamangu anaishi kwenye ile nyumba na ndugu zangu wengine. Huyu mwanaume hajawahi kunitaka mambo ya faragha. Naambiwa hao wenzetu wana wangozi hawako hivyo. Yaani akimpenda mtu anahakikisha anakuwa naye karibu, ndo kama hivyo, ana kiss, ana hug na wewe, atapiga story, amemaliza. Hawa sio watu wenye utu sana wa matamanio, yani akimpenda mtu yeye furaha yake kuwa naye tu karibu. Ni sawa. Rafiki yangu aliniambia, embu fanya uchunguzi bwana, embu tumia usichana wako ufanye uchunguzi wewe, mwanaume gani huyo? Hata kama mzungu bwana wewe. Aliniambia na tulicheka, nakumbuka nilikueleza tulicheka, lakini mimi nilicheka kama kichekesho kwa sababu najua hicho kitu hakiwezi kunikuta. Yani hakiwezi kunikuta, yani kinikute vipi? Na mtu una matatizo unaoa vipi kwa mfano? Yani unajijua we mwenyewe kwamba una matatizo. Haya, hebu niambie sasa, wewe unayo matatizo unawezaje kuoa? Kwa sababu masuala ya kuoa ni masuala mengine jamani. Sio kwamba kwa sababu wewe una mahali pazuri pa kukaa ukaniweka hapo kwamba nitakula nitalala, kwani kwetu silali? Haya, nitakula, kwani kwetu sili? Nitavaa mavazi, kwani kwetu hatuna mavazi? Ndoa ni habari, ni zaidi ya hivyo vitu vingine pia. Sasa mtu kama unajijua hivyo vitu huwezi, kwani unaoa? Sasa najiuliza, yaani vipi? Sikutaka kueleleza changamoto za mume wangu. Au watu wakaanza kunipa kuconclude kwamba Yani anaweza akawa na hivi. Kwa nilikaa na rafiki yangu nikamwambia, hivi kwa nini siku zile uliniambia kwamba unabidi umchunguze mwanaume kabla? Au watu wanaojifanyaga wana misimamo hao ni wa kuwachunguza. Mwenzangu, tumia usichana wako chunguza. Ulikuwa unamaanisha nini? Akacheka. Akasema sasa hizo story nitakuongea mimi na wewe tena. Wewe niambie mwanaume wa kizungu jinsi alivyo handsome yule mwanaume vile tall jamani, anavyokufanya mwanamke unazidi kuheshimika hapa kijijini na kuzidi kufurahia ndoa yako. Yaani nieleze habari njema za furaha. Hizo habari tulizungumza zamani bwana, hazina maana sasa hivi. Nilikwambia mchunguze, mchunguze. Kumbe watu wana malengo yao bwana. Kumbe watu wana namna yao, wanampenda mwanamke, anataka mpaka ndoa. Nao ndo wazungu bwana. Rafiki yangu akasema hivyo, nikaambia kabisa kabisa. Lakini nikamuuliza kwa nini uliniambia hivyo? Akasema yani mimi hapa ninavyokuambia kwa experience yangu, rafiki yangu mimi hapa. Nikishakutana na kijana tumekaa mwezi mmoja, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Hanisumbui sumbui, tunakaa, tunakunywa soda, tunakula chipsi hapo kwenye kibanda, tunamaliza, bye, hug, kiss, bye. Mwezi wa sita anaendelea kunisaidia, amenisaidia hiki, mara mamangu kamfanyia hiki. Naona hiyo kama kunaweza kuwa kuna ukakasi kidogo, kwa sababu wanaume wa namna hiyo ni wa kuwasachi kwa tochi. Karne hii wanaume hao hawapo wenye uvumilivu kiwango hicho, labda kama yeye mwenyewe binafsi labda ana mahusiano makubwa sana na Mungu. Yaani huyo ni mwaminifu mbele za Mungu kweli. Yaani huyu ni mwaminifu mbele za Mungu. Mwanaume hadi ameanza kuwekeza kwako, sio rahisi. Nikamwambia sasa wewe uliniambia hivyo, una uzoefu wote? Akasema mbona mambo yapo? Unamkuta mwanaume anakuambia anakazana mpaka ndoa, mpaka ndoa, na kuambia ndo mmeoana. Unaenda kushangaa, unakutana na vitu vya ajabu. Nikamwambia vitu vya ajabu kama vipi? Kama vipi? Kwa sababu mimi nataka nikwambie mpaka sasa hivi, yani sijakutana na kitu cha ajabu. Nikisema kwamba nimekutana na kitu cha ajabu hautanielewa. Huyo mwanaume anaoga zake bafuni. Unaona, anavaa nguo zake za kulalia bafuni. Unaona, anakuja anajilaza pale kitandani. Ndio hivyo, hug kiss, amelala. Kwa hiyo kusema kuna kitu yani kuna kitu cha ajabu nimekutana nacho, hapana. Lakini kwa nini yuko hivi? Yani kwa nini yuko hivyo? Okay, ana stress. Atakapokuwa okay, labda ninamuuliza kwa hiyo yani vitu vya ajabu kama nini? Yani mtu akiwa mzito kufanya hicho kitendo anakuwa na shida gani? Nikamuuliza kwa uzoefu wake, akaniambia wengi unakuta mtu ana tatizo labda alizaliwa nalo. Nikaambia tatizo gani? Yani ni mwanaume anaonekana amevaa mavazi mwanaume kabisa, lakini anaweza akawa hana uwezo, hana nguvu, hana uwezo. Kwa lugha nyingine, yani ni mtu asiyeweza, yani ana ugonjwa, ana udhaifu huo, kwamba baadhi ya maeneo yake hayafanyi kazi. Matrida anasema nikasikia na maelezo mengine mengi ambayo alinieleza ya kiundani zaidi, ambayo naamini ukisikia unaweza ukavuta picha wewe mwenyewe. Matrida anasema basi niliondoka pale nikiwa najiuliza sana, yani sasa kwa nini yeye anioe mimi? Na kama anaweza kana tatizo hili la kutokuwa na uwezo, ina maana inafikirisha sana. Na kwa nini asingenieleza mwanzo? Yani kwa nini asingenieleza mwanzo, bana mimi na tatizo 1 2 3. Sasa mimi ukiniambia, ina maana si mimi ndo taridhia kwamba jamani mimi mwenzenu nimekubaliana na wewe. Sasa kwa nini anyamaze? Halafu mpaka sasa hivi tuko tunakutana tu hatufanyi chochote, haniambii chochote. Yani maana yake nini? Je, mimi napaswa kumuuliza kwa nini?
Si atarudi tena kuniambia kwamba nimechoka na yuko na stress, atakaa sawa? Nifikirisha. Lakini tumefundishwa huku kwetu, na mimi nilivyofundwa, usitoe siri zako nje. Mapungufu ya mkeo, mapungufu ya mume wako usiyatoe nje. Utakapoyatoa nje, basi wewe ujue kabisa huyo mwanaume unaenda kuachana naye. Ujue kabisa huyo mwanamke kwamba simtaki tena kwenye maisha yangu. Hasa kama unamponda mume wako ndani, yani yule mwanaume si chochote, yani yule mwanaume si chochote, na unaendelea kuwa naye, ina maana unarudi tena. Wale watu wanabaki wanashangaa, huyu mume wake ana pungufu 1 2 3, huyu naye mbaki hapo anafanya nini? Unawafikirisha watu. Kwa hiyo tumefundishwa kuto kusema mambo ya nyumbani mwetu, tena hasa mambo ya vyumbani hayapaswi kuzungumzwa kwa mtu yeyote. Mimi ili nimebaki nalo, niko nalo hili. Wiki ya pili ikakata ka. Sasa mimi ninatafutiza maneno ya Kiingereza, ya Kiswahili Kiingereza, na huyu mwanaume alinunulia dictionary kubwa kabisa, na nimekuwa nikiendelea kujifunza baadhi ya misamiati mbalimbali. Nilimuuliza ni lini tutakuwa na muda kama wanandoa kwa Kiingereza. Alinijibu very soon. Sasa amemaliza. Niliendelea tena kukaa. Yule kwadi wangu ananiambia kila kitu fresh, kila kitu safi. Naambia yani kila kitu safi, kila kitu poa, mambo yanaenda vizuri. Niliendelea kukaa. Nataka nikwambie miezi miwili ilipita, mimi sijawahi kufanya chochote na huyu mume wa kizungu, sijawahi kufanya chochote na sijamwambia mtu yeyote, hata mamangu mzazi sijamwambia, maana ningemwambia ingewafikirisha sana. Sijamwambia hata yule aliyenikuadia kwamba mbona mimi mwenzenu usimuelewi. Hata rafiki yangu alipozidi kuniambia unaenjoy ndoa, namwambia perfect. Yani mimi namshukuru Mungu, Mungu amenipa a good good husband. Jamani huyu mwanaume jamani, namshukuru Mungu kwa ajili yake. Lakini nataka nikwambie nina maswali 1000 siokuwa na majibu. Na huyu mwanaume ni wa kutabasamu tu, sio mtu wa mambo mengi, sio mtu wa kuongea vitu vingi. Ni ukimuuliza swali anakujibu, na anakujibu amekulu tu. Ilinifikirisha sana, nikajikuta yani nakuwa niko down sana, kwa sababu sielewi katika changamoto niliyokuwa nayo ninaanzia wapi kutatua changamoto. Unajua ni bora mtu aseme, nijue, tujue ni ugonjwa, tutafute huku wataalamu huku mashambani kwetu. Jamani, watu wengi wanafanya dawa huku, nakwambia huku unaambiwa sijui kuna mwanaume mtoto alivyokuwa mdogo wa kiume, sijui kitovu kilidondokea, sijui kwenye viungo vyake, sijui akapata hitilafu, unaambiwa kuna utaalamu huku, nakwambia yani hivyo. Kuna njia nyingi unaambiwa mtu anaweza kana matatizo kumrejesha katika hali ya wanaume wake. Lakini sasa huyu hasemi. Nimeamua na mimi kuvumilia, yani kwamba tu ngoja nione sasa tunafikia wapi. Na kila siku tunalala kitanda kimoja, unasogea, unamsogelea, anaishia hug. Alafu akiona kama umeconcentrate na jambo fulani, anakuambia babe, next time. Jamani, unajua unajiuliza maswali mengi, yani next time, next time. Jamani, sijui next time inafika lini. Niko na jambo liko hapa, niko na jambo liko hapa, yani nataka kulitoa, ninamwambia nani? Nani nimueleze ili jambo? Nikimueleza mama itakuwaje? Yani mama yule mwanaume sasa hivi miezi hatujui kufanya chochote. Si mama ataita Ndugu wote jamani, atawaambia hili jambo. Nikimwambia rafiki yangu na wajua mashosti makaba hawana, yeye nitakapogeuka mzungu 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 mzungu, hiyo kwio kiko wapi mzungu? Kumbe huyu si chochote apecha lolo, hana lolote, nakwambia. Ndio stori zitaanza kuzagaa. Nimenyamaza kimya. Haya, anatueleza ndugu yetu anaitwa Matilda. Matilda anasema furaha, nimeolewa kweli, sasa hivi tunakaa kwenye nyumba nzuri kabisa, nyumba nzuri kabisa ambazo tunakaa sasa hivi. Mume wangu huyu ndo mahali ambako anakuwepo hapa. Kumbuka waga wanatoka, lakini wamekuwa na project ya muda mrefu sana mahali hapa ndo tunakaa, na ni mke halali kabisa, nimeolewa jamani, kwa taratibu za tamaduni zetu, mimi ni mke wa huyu mzungu.